Watu watano wapoteza maisha, sita wajeruhiwa katika ajali Kabuku mkoani Tanga. Watu watano wamefariki dunia papo hapo na wengine sita kujeruhiwa vibaya baada ya basi kubwa kugongana na aisi katika eneo la Kabuku wilayani Handeni mkoani Tanga. Kaimu kamanda wa polisi mkoani Tanga, kamishna msaidizi wa polisi ACP Leonce Rwegasira alisema ajali hiyo imetokea saa 5:30 asubuhi katika eneo hilo la Kabuku. Alitaja mabasi hayo kuwa ni basi la kampuni ya AK Safari lililokuwa likitoka Lushoto kwenda Dar es Salaam likiendeshwa na Khalifa Musa Omari, mkazi wa Chamanzi, Dar es Salaam, lenye namba za usajili T 497 BJB, ambalo limegongana na IC iliyokuwa ikitoka Mkata kwenda Segera yenye namba T 591 AKE. Alisema waliofariki ambao ni pamoja na dereva wa IC aliyefahamika kwa jina la moja la Shabani, wengine majina yao hayajatambulika na maiti zao zimehifadhiwa kwenye hospitali ya Magunga wilayani Korogwe. ACP Rwegasira alisema majeruhi hao hawatachukua majina yao kutokana na kuwasaidia kuwafikisha katika kituo cha afya Kabuku kwa ajili ya kuendelea na matibabu. Kaimu kamanda huyo wa polisi alisema kuwa chanzo cha ajali hii ni kutozingatiwa kwa sheria na alama za usalama barabarani kwa madereva hao. Kamanda huyo wa polisi alitoa wito kwa watumiaji wa vyombo vya moto kuzingatia sheria za usalama barabarani ili kuepusha ajali zinazoweza kuepukika. Usiache kusubscribe kwenye chaneli yetu zaidi ili kupata taarifa zaidi.